Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuchangia, lakini nimpe hongera sana na pongezi nyingi sana Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi nyingi ambazo anazifanya Makete. Lakini Mheshimiwa Waziri kakaangu Innocent Bashungwa, mmoja wa mawaziri ambao sisi vijana tunajivunia sana kwa jinsi ambavyo anatusikiliza na anatupa nafasi kwenye wakati tofauti tofauti ambapo tunakuwa na matatizo. Lakini pia manaibu waziri wake wote wanatupa ushirikiano mzuri sana. Lakini Mheshimiwa Spika, pia nimpongeze sana mkuu wangu wa wilaya Juma Sweda, anafanya kazi nzuri sana. Mkurugenzi wangu William Makufu anafanya kazi nzuri sana kule Makete, lakini watendaji wote wa halmashauri wanatupa ushirikiano mzuri. Na kwa serikali hii sisi wana Makete tunaipongeza kwa sababu kuna mambo ambayo yamefanyika, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa muda ambao halmashauri ya Makete ilikuwepo, haya mambo yakufanyika. Mimi nimeingia nikiwa mbunge wa Makete, tulikuwa na vituo vitatu tu vya afya. Ninavyozungumza leo tumejengewa vituo vitatu vingine vya afya vya 1.5 bilioni. Lakini tuna kata ambazo zilikuwa zina shule, kata ya Bulongwa, kata ya Mlondwe na kata ya Kigara. Tayari tumeanza mkakati, serikali imetupatia fedha, tunajenga shule ya Mlondwe na bado shule mbili, mradi wa zaidi ya bilioni 1 na milioni 800. Lakini tuna shughuli nyingi ambazo tunaendelea nazo kwenye ujenzi wa madarasa ndani ya halmashauri ya wilaya ya Makete. Lakini niombe wizara mtukumbuke sana Makete kwenye swala la ukarabati wa shule za misingi. Tuna shule za misingi nyingi ni kongwe kwenye nchi hii, hazijakarabatiwa kwa muda mrefu. Tuna shule ya Misiwa, tuna shule ya Igorwa, tuna shule ya Sunzi, tuna shule nyingi ndani ya wilaya ya Makete. Tunaomba wizara itukumbuke ili shule hizi ziweze kufanyiwa ukarabati na kujengwa. Lakini tuna vituo vya afya, kwa mfano kituo cha afya cha Rupila. Wananchi wa Makete wanasafiri zaidi ya kilomita 100 kutoka Rupila kwenda Makete mjini kwa ajili ya kufuata huduma za afya pale ambapo kuna kituo cha afya imeshindikana. Hawana ambulance, hawa wote wanasubiri, wanatumia bodaboda kilomita 100. Tunaomba mtukumbuke ambulance kwa ajili ya kituo cha afya cha Rupila. Lakini Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, mimi nizungumze mambo mawili makubwa leo. Leo nina jambo kubwa la TARURA. Kwanza niwapongeze TARURA kwa kazi ambayo wanaifanya. Na nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri, maana break yake ya kwanza baada ya kuteuliwa, break ya kwanza ilikuwa Makete kwa ajili ya shughuli ya TARURA. Mheshimiwa Waziri, uliona hali ya Makete ya barabara. Sisi wilaya ya Makete inaitwa wilaya ya kazi. Wananchi wetu ni wachapakazi wakubwa, lakini changamoto kubwa tulionayo sisi ni barabara za vijijini hazipitiki. Uliona hali halisi. Nawapongeza TARURA kwa yale wanayoendelea nao, lakini nina ushauri Mheshimiwa Naibu Spika. Na hii kwa Mheshimiwa Waziri unaweza kuwa ndio game changer wa TARURA ndani ya nchi hii. Mwaka 2019 TAMISEMI mliandika barua kwenda kwenye halmashauri mkizuia. Kuna halmashauri ambazo tulikuwa tayari kukopa mitambo ya kujenga barabara kwenye halmashauri zetu. TAMISEMI wakazuia kwamba halmashauri zisinunue wala zisikope, kwa namna ya kwamba mnataka kulinda local constructors walioko ndani, wakandarasi wa ndani. Lakini kuombe Mheshimiwa Waziri, kama ambavyo leo Wizara ya Maji wananunua mitambo kwa ajili ya kuchimba mabwawa, ni wajibu sasa na ni wakati sasa TARURA, kwa sababu ni department na ni wakala, ruhusuni wawe na mitambo ya ujenzi wa barabara kwenye miji ambao na halmashauri ambazo tuna mazingira magumu kama Makete. Leo hii mwananchi wa kutoka Rupila kwenda Makete kupita Kipengere anasubiri fedha ya maintenance ya barabara kutoka mkoani hadi ije kamilike. Masika yamepita, watu wamefariki, mazao yameozea shambani. Lakini tungekuwa na mitambo ya barabara pale Makete kutoka TARURA, tungeenda na mitambo yetu, tungemwaga kifusi, tungesafisha barabara kwa ununuzi wa fedha za serikali. Mitambo hata bilioni 2 haizidi, mngefanya kwa nchi nzima, mngekuwa mmeokoa mambo mengi sana ya fedha za serikali. Ninawasihi na ninawaomba tusije tukaja na hoja ya kulinda local hawa wakandarasi kwamba wakandarasi wadogo tutawazuia. Mheshimiwa Waziri, wajibu wa kwanza wowote wa serikali ni kuhudumia wananchi. Swala la watu wa private sector hilo ni hatua nyingine. Nyie nendeni mkajenge barabara, hawa nao watapata nafasi zake, kwa sababu mmejenga vituo vya afya. Tusingejenga tungetegemea hospitali binafsi, tungefika leo hapa. Tunaomba TARURA wawezeshe.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Taarifa.
Mheshimiwa Spika, nilikuwa napenda tu kumpa taarifa Mheshimiwa Sanga, anaongelea hoja ambayo ni valid sana ukizingatia Barabara hizi ambazo ziko chini ya halmashauri au TARURA ni takriban 85%. Na tunajua kabisa kwamba upande wa maji kwetu tuna DDCA. Kwa ni mbadala sasa hivi kuweza kuhakikisha kwamba wale ambao wanajiweza kununua mitambo wanunue mitambo, kwa sababu kama DDCA ipo na izuii constructor hao ambao ni local, kwa nini mzuie kwa upande wa halmashauri?
Mheshimiwa Sanga, taarifa hiyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaipokea taarifa hiyo na ninaomba Mheshimiwa Waziri ataandika historia kwenye taifa hili. Mmoja kati ya vijana ambao tunawategemea ni kuruhusu jambo kama hili lifanyike kwenye nchi yetu. Halmashauri zenye uwezo wa kuwa na excavator, kuwa na marora, kuwa na matipa ziruhusiwe. Mheshimiwa Waziri, wataalamu watakudanganya tu hapa kukupiga bumbuazi ili watengeneze chain na watu ambao ni constructors ambao ni private sector. Mimi ninakuomba simamia msimamo huo. Kama Aweso anavyoenda kuchimba mabwawa, anza kujenga barabara vijijini na tutakuja kukushukuru. Mheshimiwa Spika, barabara vijijini ndio sera ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Anasema tuwezeshe barabara vijijini zipitike. Na kuomba sana Mheshimiwa Waziri, una nafasi ya kuyafanya haya mambo ndani ya taifa letu. Mheshimiwa Spika, jambo la pili ambalo nataka kuzungumza ni kwenye 10%. Kuna 10% ambazo zilianzishwa na sheria yetu hapa nchini kwa makusudi mazuri sana ya kuona tunasaidia vijana, akina mama na watu wenye ulemavu. Hii sheria ilianzishwa kwa ajili ya kusaidia watu hawa ambao ni vijana wenzetu. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, 10% ambao tumekuwa tukitenga kwa ajili ya vijana wa taifa hili, kwa ajili ya kina mama wa taifa hili, imegeuka ni 10% ya watu ambao wana uwezo na sio vijana wa taifa hili. Nitazungumza kwa data Mheshimiwa Naibu Spika. Ukisoma Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye hotuba ya waziri, kwenye moja kati ya maelekezo hii, toka tuanze kukopesha 10% mwaka 2017, 2018 na hadi 2021, nchi hii tumekopesha zaidi ya bilioni 300. Zaidi ya bilioni 300 kwa 10%. Lakini toka tumeanza kukopesha tuna zaidi ya bilioni 222 ziko kwenye mikono ya wanyang'anyi. Na nataka nikupe mfano Mheshimiwa Naibu Spika na Mheshimiwa Waziri. Mfano ni mkoa wa Tabora. Mkoa wa Tabora toka 2018 hadi 2021 wamekopesha bilioni 5.7, lakini fedha zilizorudi hadi leo ni bilioni 2 tu. Fedha zingine zote ziko mifukoni kwa watu. Ukienda mkoa wa Pwani mwaka 2018 hadi 2021 wamekopesha bilioni 11, lakini hadi leo wamerudisha bilioni 4 tu, hela zingine zimepotea. Ukienda mkoa wa Mwanza wamekopesha bilioni 8.9, wamefanikiwa kurudisha bilioni 3 tu na point 9, fedha zingine zote zimepotea. Ukienda mkoa wa Dar es Salaam, mwenyekiti, mkoa wa Dar es Salaam wamekopesha bilioni 52.3, wamefanikiwa kurudisha bilioni 14 tu, fedha zingine zote zimepotea. Ukienda mkoa wa Mbeya anakotoka spika wa bunge, wamekopesha bilioni 12 toka 2018 hadi leo wamerudisha bilioni 7 tu, fedha zingine zote zimepotea. Achana na Simiyu wamekopesha bilioni 4 zimerudi bilioni 1. Achana na Geita wamekopesha bilioni 6 zimerudi bilioni 3. Fedha hizi Mheshimiwa Mwenyekiti, zipo kwenye mikono ya wanasiasa, zipo kwenye mikono ya watumishi wa serikali ambao wanatengeneza vikundi vya vijana, wanawarobu, wakifika bora wanakopeshwa, fedha zinaingia mifukoni mwao, vijana hawafaidiki chochote.
Taarifa, taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Spika,
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika.
Taarifa.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba nimpe taarifa mzungumzaji kwamba anachokiongea ni very valid na kuna mwongozo wa 10% ambao uliandaliwa na TAMISEMI mpaka tunavyozungumza bado haujapelekwa kwenye halmashauri kwa ajili ya kuguide, na mwongozo huo ungekuwa suluhisho kwenye matatizo ambayo anazungumza mzungumzaji anayechangia sasa hivi. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Sanga, taarifa umeipokea?
naipokea Mheshimiwa Spika. Nini nataka kuzungumza Mheshimiwa Spika? Innocent Bashungwa, waziri wa TAMISEMI, anaweza kuzifuatilia fedha hizi zaidi ya bilioni 222 zilizoko mikononi kwa wahuni. Kwa nini nasema ziko kwenye mikono ya wahuni?
Tayari. Muda wako umekwisha.
Mheshimiwa, bado sijamaliza, bado dakika moja Mheshimiwa Mwenyekiti. Naomba dakika moja tu Mheshimiwa Mwenyekiti.
Sekunde 3.
Dakika moja tu Mheshimiwa Mwenyekiti.
Sekunde 3, maliza.
Ninakuomba Mheshimiwa Waziri, fedha hizi bilioni 222 zilikuwa zina uwezo wa kutafutwa na zikaenda kutatua matatizo ya barabara, kwenda kununua mashine za kufyatua tofali, mkawapa vijana, mkaenda mkanunua mitambo mingine ambayo imeandikwa kwenye project ikasaidia vijana. Tafuta bilioni 222 ziko wapi? Tuisaidie nchi yetu, kwa sababu ni fedha ambazo ziko kwa wakuu, kwa viongozi wa taasisi, zipo kwa wanasiasa wa taifa.
Asante, umeeleweka. Asante sana. Asante Mheshimiwa Sanga.